Coach, pole kwa kupoteza mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam FC na kwa mtazamo wako mchezo ulivyokuwa, labda utuelezee ili watu waweze kufahamu kwamba mchezo ulikuwa namna gani na ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka ukapoteza kwa margin kubwa ya mabao 5-0.
Ya kikubwa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama bila injury yoyote wa aidha timu yetu au timu pinzani. Ya kikubwa kilichopelekea tupoteze mchezo kwa margin kubwa, kwanza uzoefu wa wenzetu Azam Youth Under 17, kwamba wamekaa kambini kwa muda mrefu, wana train muda mrefu, then facilities zao ziko njema kuliko sisi. Na pia tukienda katika mchezo wenyewe kwa ujumla walitubiti katika vitu vingi, tactics, technique, pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wao walikuwa beta kuliko sisi, lazima tukubali hilo.
Sio mara yako ya kwanza kucheza dhidi ya vijana wa Azam, lakini pia sio mechi ya kwanza ya kirafiki kucheza dhidi ya timu ambazo zina timu za vijana kutoka kwenye ligi kuu. Labda utofauti uliokuwepo katika mechi ya leo dhidi ya timu zingine ambazo umewahi kukutana nazo, utofauti ulikuwa wapi?
Nadhani utofauti mkubwa kwa timu za Azam pamoja na timu nyingine youth za tuseme let's say Simba, Yanga na timu nyingine, kwamba Azam wako vizuri, hatuwezi kuficha hilo kama nilivyosema hapo awali, in terms of facilities, kukaa kwa muda mrefu pia, kwa sababu wao vijana mpira wa vijana unapokaa kwa muda mrefu sehemu moja, wanapata kujiamini, kujielewa zaidi, pamoja na ile communication skills za kwenye ndani ya uwanja inakuwa ni kubwa zaidi, tofauti na timu nyingine. Kwa mfano kama Simba hawakai pamoja let's say kambini, hata sisi tuseme Mabibo Football Foundation hatukai kambini, tunakutana tu sehemu tofauti tofauti, tunakuja kukutana kwenye pitch, as well as Simba, Yanga nao hivyo hivyo, umeona. Kwa hiyo sasa kwa Azam kikubwa wanachokifanya ni kuwatengeneza vijana katika nyanja zote. Unaona, ukiangalia hata fitness level yao iko juu kuliko hata timu zote ambao tumeweza kucheza nazo, na ndio maana tumeweza kupoteza kwa margin kubwa ya magoli. Lakini kwa hizo timu nyingine za vilabu vya ligi kuu vya watoto ambao ni Simba, Yanga na timu nyingine ambazo tushakucheza nazo, huwaga tunaweza kucompete nao kutokana na kwamba level ya fitness yetu iko sawa na wao au tunazidiana kwa margin ndogo sana, ndio maana tunaweza kucompete nao kuliko Azam.
Wanasema tunajifunza kutokana na makosa ambayo tumeshawahi kuyafanya, na leo umepoteza mchezo huu, labda kwa mechi zingine zijazo za kirafiki na za kimashindano, kwa sababu unajiandaa na ligi ya TFF ya under 17, labda tutarajie kuiona Mabibo Football Foundation ikiwa katika hali gani kwa mechi zijazo?
Ya kwanza tumepata funzo kubwa sana, na tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuwatengeneza vijana, kwa sababu kila mechi ambayo tunacheza kuelekea katika ligi ya TFF Under 17 kuna kitu tunakiokota, na hii nadhani mechi kama ya sita tumecheza mfululizo na hizo timu ambazo tunaweza kucompete nazo, Simba, Yanga na kadhalika. Kwa hiyo kila mechi ambayo tunaenda kucheza tunajaribu kuokota kimoja kimoja au zaidi ya ile kwenye uwanja wa mazoezi tukienda tunavifanyia kazi zaidi.
Neno lako sasa la mwisho kwa wadau wa soka nchini pamoja na makocha ambao huwa wanachukua wachezaji kutoka kwenye timu za vijana na kuwaita kwenye timu zao za taifa, lakini pia kwenye vilabu, kwa sababu tumezungumza na kocha wa Azam amesema kwamba tayari amekushaona vijana kutokea kwenye kituo chako na huenda kesho au kesho kutwa ukapigiwa simu kwamba wachezaji fulani niliwapenda na wanahitajika kuja kufanya trial kwenye klabu ya Azam. Labda neno lako sasa la mwisho kwao.
Ya kwanza nitoe wito kwa wadau wote wa mpira wa miguu nchini, vyombo vya habari kama hivi mnavyotusupport sisi wenye timu au vituo hivi vya chini, kwamba waje kutuangalia na sisi, sio tu kutuita kucheza hivi na kutuona, la hasha, bali watutembelee tukiwa katika viwanja vyetu vya mazoezi, kwa sababu mchezaji kama mchezaji hauwezi ukampima tu kwenye mechi, kwa sababu mwingine anakuwa na intention ya mechi, labda uwanja mwingine ndo mara yake ya kwanza kucheza. Lakini unapokuwa unamwangalia mchezaji kupitia kwenye kiwanja cha mazoezi then ukaja kwenye mechi, unakuwa unapata ile capability yake ya uchezaji nje na ndani ya uwanja, kwa maana ya kwamba mtaani kwake anapoishi unamfuatilia pia kwenye kiwanja cha mazoezi na kwenye mechi husika. Pia vile vile nitoe wito kwa serikali, Mara nyingi waga vinaongeleka sana, inaongeleka sana maneno mengi kwamba vijana wakuzwi au labda hawapatikani kwenda kwenye timu za juu. Huo sio kweli. Wapate wasaa wa kutembelea vitu vipo vingi sana Dar es Salaam. Kwa mfano kama sisi Mabibo Football Foundation tunatembelea vituo vingi sana kucheza nao mechi tofauti tofauti, na vijana wapo wengi sana. Kwa hiyo tukifanya hizi kazi za kurecruit hawa vijana kwa weledi, umeona, ingekuwa inafaa sana kuwapandisha juu na kwenye timu ya taifa as well.
Ah.